Nafikiri tutakuwa tuna magrupu matatu. Grupu la kwanza linasafiri leo, nafikiri tutakuwa kama wachezaji 10 na tusipungua 19. Lakini kuna wengine ambao visa imechelewa na baada ya siku 2 wataungana na sisi, na kuna wengine ambao wako national team na wenyewe nafikiri baada ya mashindano na wao wataungana na sisi. Kwa hiyo tutatangulia na wachezaji wasiopungua takriban 19 na wengine watajoin na sisi katika pre-season yetu.
Labda huko mtapokwenda huko kwenye pre-season ambapo mnaondoka leo, program ya huko iko vipi?
Malengo
Labda kuna mechi zozote za kirafiki ambazo mtacheza kwa ajili ya kukipima kikosi kwa ajili ya msimu ujao?
friend match.
Na nafikiri pre-season inaungana na mechi za kirafiki. Tutakuwa na mechi za kirafiki na nafikiri tutakuwa na muda mrefu ndani ya wiki hii. Baada ya mazoezi ya siku 3 4 5 tutaanza kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo nafikiri mtajulishwa kwa sababu tuna mwanahabari wetu ataendelea kuwajuza habari, lakini nilivyoangalia programu ya mwalimu, baada ya wiki hii tutaanza kuwa na mechi za kirafiki.
Kutokana na sajili mbalimbali zilizofanyika kwenye ligi yetu ya NBC na nyie Simba mmefanya usajili, unaona ligi inayokuja inakwenda kuwaje na nini hatma ya usajili wenu kwenye michuano ya kimataifa?
Nasiweza kusema kwamba ligi itakuwa ngumu. Ukiangalia msimu ilikuwa ni ngumu, lakini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu tayari watu washaona ugumu wa ligi. Kwa hiyo sisi usajili wetu tumezingatia yale ambayo tulikuwa tunahitaji kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza niwapongeze viongozi, wameweza kutimiza yale ambayo sisi tumeyahitaji kwenye kila nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji, tumeweza kumpata kila mtu ambaye tulimhitaji. Kwa hiyo nafikiri usajili wetu sisi umekwenda vizuri.
Bado wachezaji wangapi ambao uliwahitaji katika nafasi mbalimbali hawajafika katika klabu ya Simba na kutambulishwa rasmi?
Nafikiri wachezaji wote wamekamilika kwenye usajili. Labda ni katika swala la kujoin katika pre-season ndio tutajoin kwa mafungu, lakini katika wachezaji ambao wote waliohitajika nafikiri wote wamesajiliwa.
Kwa hiyo sajili sasa hivi zimekwisha.
Kwamba sajili hakuna?
Kwetu sisi international usajili wa kimataifa tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri labda kama kutakuwa na usajili ndogo ndogo ni za ndani, lakini asilimia 99 tumemaliza usajili.
Kwa wale kina Mazoki wale si sehemu ya klabu.
Nafikiri mtatangaziwa na mtaanza kuona moja moja, lakini watu wote ambao waliosajiliwa ni kwa ajili ya matakwa ya benchi la ufundi.
Mwalimu, wachezaji ambao wameitwa CHAN tumeona hatujawaona kwa sababu wamebaki kutokana na michuano. Wale wengine ambao hatujaona hapa ndio bye bye.
Wengine kama nane kwa sababu naona wote nafikiri Muhiru ana matatizo kidogo na masuala yake anajadiliana na viongozi.
Muhiru hatujamuona.
Nafikiri baada ya siku 2 tutapata mustakabali wake ni wapi anaelekea au bado anaendelea kuwepo na sisi. Sasa.
Asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.